Alhamdulillahi arrahim arrahman alkarim almannan ghaniyun an ibadihi wa hum lahu fuqara samiun qaribun mujibu ad-du'a. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, uhayyikum bitahiyati al-Islam, tahiyati ahli al-jannah, ala wa hiya salamu Allahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ikhwata al-Islami wal iman, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na waamkia kwa maamkizi bora kabisa, maamkizi ambayo ni ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwata al-islami wal iman, amma al-yawm biidhni ar-rahman fi hadha al-liqa, ama siku hii ya leo katika kikao chetu hichi kikubwa kabisa, kikao ambacho ni kukumbushana mambo muhimu ambayo Allah jalla fi ulah anayaridhia kwa waja wake. Leo tutaishi na anwani ambayo inayosema ubora wa kufanya ihsan kwa viumbe wa Allah jalla fi ulah. Ndugu zangu katika iman, wapenzi mnaonitazama, innal ihsana khuluqun, hakika ya ihsan ni tabia, wa sifatun nabilatun, na ni sifa ambayo ni nzuri kabisa. Yambaghi ala kulli insan, inampasa kwa kila mwanadamu, an yatahalla biha, ajipambe na sifa ya kuwa na ihsan, wema wa kuwatendea watu wengine. Lianna al-ihsana, kwa sababu ihsan martabun adhimun ba'da al-iman, ni msingi mkubwa kabisa na ni daraja ambayo kubwa kabisa baada ya iman. Baada ya mtu kumwamini Allah anatakiwa afanye ihsan. Lianna dinana alislam, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu imefungamana na maratib tatu. Dini imefungamana na maratib tatu. Alislam, jambo la kwanza kabisa Uislamu, kwani Uislamu ndiyo dini pekee katika mgongo huu wa ardhi inayopendwa na Allah. Vile vile baada ya hapo al-iman, watu wamwamini Mola wao. Baada ya hapo al-ihsan, kufanya ihsani kwa viumbe wa Allah jalla fi ulah. Al-ihsanu tariqun adhimun ila al-janna, kufanya wema kwa viumbe ni njia kubwa kabisa na ni njia ambayo muhimu kabisa ya kumfanya mtu kwenda katika pepo ya Allah jalla fi ulah. Al-ihsan dairatun kabiratun, ihsan uwanja wake ni mpana kabisa. Uwanja huu Allah jalla fi ulah ametuamrisha sisi waja wake. Lakin al-ihsanu shumuli, ihsani imeenea katika kila kitu ambacho kipo katika mgongo huu wa ardhi. Kama thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kama vile ambavyo imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama akhrajahu al-Imamu Muslim, kama vile ambavyo amepokea al-Imamu Muslim hadithi ambayo ni sahihi, ambayo inathibitisha ihsani watu waifanye kwa viumbe wote. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad anasema katika hadithi hii ambayo imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 1955, Mtume anasema inna Allaha kataba al-ihsan, hakika Allah amefaradhisha na ameandika kuhusiana na ihsan, ala kulli shay'in, Katika kila kitu Allah jalla fi ula ameweka kwamba watu wafanye ihsan. Vile vile ihsan ina maeneo tofauti tofauti. Hunaka ihsanun bainaka wa baina Allah, unatakiwa ufanye ihsan baina yako wewe kiumbe ulioumbwa na Allah, umfanyie ihsani Allah jalla fi ulah, kama fassarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyo tafsiri ihsani mtume wetu Muhammad katika hadithi ambayo ni sahihi. Mtume alisema al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarah, ihsani ya mja kumfanyia Mola wake ni kile kitendo cha kumwabudu Mola wake kana kwamba anamuona. Kumwabudu Allah kana kwamba wamuona, hii ndiyo ihsani baina yako wewe mja na Mola wako Allahu jalla fi ulah. Wakadhalika hunaka ihsan bainak wa baina nas, kuna ihsan unatakiwa uwafanyie wewe wale ambao unaoishi nao, watu na viumbe wengine ambao Allah amepata kuwaumba. Al-ihsanu bainaka wa baina nnas, ihsan baina yako na baina ya watu, an tabdhula, yani utoe juhudi zote. Unatakiwa utoe juhudi zako zote kuwatendea watu wema. Min almusaadati walmuawana, kuwasaidia na kuwasaidia katika mambo yao. Lilakharin, watu wengine ukafanya msaada kuwasaidia. Hadha huwa ihsanun bainaka wa baina nnas, hii ndiyo ihsan baina yako na baina ya watu wengine. Na vile vile hunaka ihsanun ala nafsik, kuifanyia ihsani nafsi yako. An tahmilaha ala taati llah, nafsi yako kuihimiza na kuibeba kuipeleka katika utiifu wa kumtii Allah jalla fi ulah. Wa tuarifaha billah, kuifunza na kuijuza nafsi yako kumtambua Mola wake. Wa tuqarribaha min Allah, na kuiweka karibu nafsi yako na Allah jalla fi ulah. Hadhihi kulluha ihsanun, hizi zote zinajumuisha katika mlango huu mkubwa kabisa wa kufanya ihsan. Allahu jalla fi ula ametuhimiza katika milango mbalimbali tuwafanyie ihsani watu, na hii ihsan kalmisk, al-ihsanu kalmisk, ihsan mfano wake kufanana kwake kana kwamba ni miski. Yanfa'u hamiluhu, ihsan inamnufaisha yule ambaye anayeifanya. Miski inamnufaisha yule ambaye anayeibeba, anapelekea kunukia kana kwamba amejipaka miski. Wabai'uhu, na vile vile miski inamnufaisha yule ambaye anayeuza. Kile kitendo cha kufanya biashara hiyo, basi naye anapata harufu nzuri kutokana na hii miski. Na vile vile inamnufaisha mushtari, yule ambaye anayenunua, anayeuza na yule anayebeba, basi inamnufaisha hii miski. Kwa hiyo ihsan kalmisk, ihsan ipo kana kwamba ni miski. Ukifanya unapata malipo, unapata malipo mapenzi kutoka kwa yule uliyemfanyia. Na vile vile hii ihsan, na wewe utakuja kufanyiwa ihsan. Taalau bina, hebu twendeni sasa tukaone natijatul ihsan, matokeo na matunda ya kutenda ihsani kwa viumbe wa Allah na kumtendea Allah na vile na kuitendea nafsi yako ihsan. Kwanza kabisa faida ya kufanya ihsan, al-ihsanu tariqun ila mahabbati llah. Ihsan ni njia pekee inayompelekea mtu kupendwa na Mola wake Allah jalla fi ulah, walqurbi minhu, na kujiweka karibu na Allah jalla fi ulah. Lianna Allah yuhibbu kulla man ittasafa, Allah anawapenda, Allah anawapenda wote ambao ittasafa Bisifati al-ihsan, wale ambao wanaojipamba na sifa hii ya ihsan, Allah anawapenda. Kama warada dhalika fi al-Qur'ani al-Karim, imekuja dalili nyingi zimekuja, Allah anathibitisha kwamba anawapenda wale ambao wanaofanya ihsan. Katika surati Al-Baqara aya nambari 195 Allah anatuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, musijipeleke kwa mikono yenu katika maangamivu. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni vizuri na mutende wema, hakika ya Allah anawapenda wale ambao wanaofanya vizuri. Hatta idha kana a'da, hata kama ikiwa ni maadui, yajibu alaika an tuhsina ilaihim, basi unatakiwa uwafanyie wema, kwani Allah ametuhimiza ndani ya Qur'ani tukufu, ametuambia fa'fu anhum, wasamehe hao ambao wamekwenda kinyume na maamrisho ya Allah, wamevunja mikataba. Wasfah inna Allaha yuhibbu almuhsinin. Allah anatuthibitishia hata kama akiwa mtu ni adui, Allah anatuhimiza tuwapende wale ambao sisi anawapenda, anatupenda wale ambao tunaofanya mambo kwa ajili yake kwa wema, kuwatendea wale ambao ni wengine. Waislamu wamehimizwa kutenda wema, kuwafanyia watu wote katika ulimwengu huu. Wakadhalik, na vile vile natijatul ihsan aljanna, ni mtu kuipata pepo ya Allah. Dakhalati almar'atu aljanna liajli tamra. Imekuja hadithi sahihi, kisa ambacho ni kizito, kwamba kuna mwanamke mmoja alipata pepo ya Allah kwa sababu ya tende moja. Alipata kuingia katika wale ambao watakaoingia katika pepo ya Allah. Bibi Aisha anatuambia jaatni miskinatun tahmilu ibnataini laha, alikuja maskini nyumbani kwake amebeba watoto wake wawili. Fa at'amtuha, Bibi Aisha anasema nikawalisha thalathata marat, nikawapa tende tatu. Fa'atat, yule mwanamke fa'atat kulla wahidatin minha, akawapa wale watoto wake kila mmoja tende moja. Warafa'at ila fiha, akanyanyua ile tende iliyobakia ya tatu kutaka kuila tende ile, lakini mtoto wake mmoja akaitizama tende ile akaitamani. Yule mwanamke fashaqqat tamratu, akaikata kati na kati ile tende, allati, tende ambayo turidu an taakulaha, alitaka kuila tende ile, lakini tende ile alikaikata kati na kati akawapa mabinti zake. Bibi Aisha anatwambia faajabni sha'naha, akanistajabisha kabisa kutokana na jambo alilolitenda. Fadhakartu ila rasulillah, nikaenda nikamsimulia Mtume Muhammad kitendo hichi alichokifanya huyu mwanamama kuwafanyia watoto wake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad akasema inna Allaha qad awjaba laha biha aljanna, hakika Allah amemwajibishia, amemfanyia jambo la wajib, amemfanyia Allah mwanamke huyu kwamba yeye kwa kitendo alichokifanya anaipata pepo ya Allah jalla fi ula. La tatruku al-ihsan, usiache kutenda wema, wala tamna almaruf, na wala usizuie mtu kumfanyia wema. Ma dumta muqtadira, muda wa kuwa unaweza usizuie wema wowote. Qad mata qaumun wama matat makarimahum, watu wamekufa katika ulimwengu huu lakini mambo yao mazuri hayajafa. Waasha qaumun wa hum fi nnasi amwatu, lakini watu wameishi katika mgongo huu wa ardhi, lakini kwa watu kana kwamba wapo ni maiti. Usiache kutenda wema. Allah anatuambia in ahsantum ahsantum li anfusikum, ikiwa mtafanya vizuri mnajifanyia uzuri nafsi zenu wenyewe. Wa in asatum falaha, na ikiwa mnatenda ubaya hamtendei ubaya mtu yeyote isipokuwa mnatendea ubaya nafsi zenu. Al-ihsan min asbabi daf'i ashurur, tambua ya kwamba kutenda ihsan ni sababu kubwa kabisa ya kukuzuilia kupatikana kwa shari mbali mbali. Al-ihsan min asbabi mawadda, Ihsan ni sababu ya kupatikana matendo ambayo ya kupendana Waislamu kwa Waislamu, na vile vile ihsan min asbabi athawab, ni sababu kubwa inayopelekea watu kupata thawabu kwa Allah. Mtume Muhammad anatuambia ahabbu nnasi ila Allah, mtu anayependwa zaidi kwa Allah, anfa'uhum linnas, ni yule ambaye anewapa manufaa watu mbalimbali. Ndugu yangu Muislam, tenda wema, kwani wema hauozi. Usitende ubaya, kwani ubaya utalipwa hapa duniani na hasara kubwa utaipata huko akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.